Hapo tangia mwezi wa 11 mwaka jana hao simba. Sasa alianza kupiga mifugo taratibu taratibu, tukawaeleza mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji akaleta watu wa TAWA, watu wa TAWA tukashirikiana nao kufanya kazi mpaka tulipowakamata hawa simba. Zoezi la ukamataji tulianza kwa kutundika nyama ya ng'ombe, alafu tukasumbuka siku 3, alafu baadaye wakaenda wakaleta nyama ya punda. Juzi tukasumbuka, jana wakashika ng'ombe, tukaenda tukamtoa huyo ng'ombe, tukaenda tukamtega, ndio tukafanikiwa kumshika kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 7 za usiku, ndio tukamshika huyo simba.
Ziwekewa. Wale simba walikuwa wanang'ang'ana kuingia zizini mpaka yale mabomba yalianguka chini. Ni basi tu Mungu alisaidia nikawahi kushtuka, wale simba hawakuchukua mifugo. Lakini pia leo nashukuru Mungu maana mmechukua hii ni hatua mojawapo. Kwa hii hatua mlioanza nayo, nafikiri mkiendelea, Mungu akiwasaidia, mnaweza mkaondoa hii shida ya simba mkiwakamata hata kama ni kwa mmoja mmoja.
Lakini unajua wanyama hawana mipaka. Wanyama wenyewe wanatembea tu kwenye maeneo haya kwa sababu zamani walikuwa ni maeneo yao. Na kwa tabia ya simba mnakumbuka zoezi lililofanyika miaka mitatu iliyopita kwamba tuliwakamata simba 36 kwenye maeneo haya na tuwakahamishia maeneo mengine. Lakini kwa tabia ya simba huwa analinda maeneo yake. Lakini akiondolewa simba mmoja anayelinda eneo lake inatoa fursa ya simba mwingine kuja kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ndio maana mnashuhudia kwamba ilifanyika zoezi la kuwaondoa simba hao, lakini baada ya muda simba walirudi. Kwa hiyo hata hivi kwa hili zoezi mmesubiri muda mrefu na tunamshukuru Mungu kuwa leo kwa kushirikiana na taasisi hizi za uhifadhi tumefanikiwa kukamata simba mmoja dume mkubwa ambaye amekuwa akileta kadhia kubwa kwenye eneo letu. Kwa hiyo yawezekana kama ndiye alikuwa analeta shida kubwa, labda inaweza kupunguza kidogo, lakini tunaamini kwamba haitaisha kabisa. Tunafahamu mazingira yetu pia yalivyo. Kuna machaka, kuna milima. Kwa hiyo ni mazingira magumu pia wakati wa kudhibiti wanyamapori hawa. Kwa hiyo tunaamini kwamba wataendelea kuwepo. Sisi tunachowaasa wananchi ni tahadhari na ushirikiano. Mmesikia wataalamu walichosema kuhusiana na swala la mazingira yetu, kwa maana uwepo wa machabongo na kufunga maeneo, kwa hiyo hakuingiliki, hakupitiki. Hilo limeendelea kuwa ni mjadala ndani ya wilaya na hata nje ya wilaya kwamba inatafutwa kwamba suluhu mwisho wa siku itakuwa ni nini. Hata jana tulikuwa na kikao na waheshimiwa madiwani wanatusumbua sana kufuatilia masuala haya kama mnavyouliza. Kwa hiyo majibu yaliyotoka jana ni kwamba ni changamoto ya kidunia, mabadiliko ya tabia nchi yanaleta mambo mengi sana. Lakini haijaachwa, inaendelea kuangaliwa kwamba nini kifanyike ili machabongo iweze walau kupungua kwenye maeneo yetu. Lakini kuhusu kwamba kuna matukio mengi yameshatokea na malipo ile kifuta jasho, kifuta machozi haijapatikana kwa muda mrefu. Ni kweli kwamba mara ya mwisho ndani ya wilaya ya Serengeti mwaka 2001 ndio ilikuwa mara ya mwisho ya kulipa malipo hayo. Lakini sisi tayari tumeshawasilisha takwimu kule wizarani na bado wanasema wanaendelea kusubiria na watakuja kulipa. Kwa hiyo sisi taarifa zote tunazo na takwimu zote tunazo. Hata yule ambaye labda hawezi kuamini, sisi tuna database pale ofisini.
Niweze kusema labda wananchi wameshirikishwa moja kwa moja. Kwa niaba yao Mheshimiwa Diwani alikuwepo, lakini pia tulikuwa na vijana wenu, mwenyekiti wa chama, wataalamu mbalimbali mliopo hapa kutoka TAWA, TANAPA, kutoka Grumeti Fund na ndugu wananchi kwa ujumla. Mimi nitoe shukrani za ushirikiano ambao tumekuwa tuko nao. Tunafahamu kuwepo kwetu katika maeneo ambayo yanapakana na hifadhi kuna changamoto. Moja ya changamoto ni nyendo za wanyama ambao ni wakali au hatarishi kutoka kwenye maeneo ya uhifadhi kuingia kwenye maeneo ya kijiji na kurudi. Hao wanyama wana namna mbili, wanaweza wakaingia kama sehemu ya kupita, baadaye wakatoka wenyewe, lakini namna ya pili wanaweza wakaingia na wakipata mazingira ambayo ya wanaona yanawafaa wakakaa kwa muda. Kwa hiyo tunategemea ni kwamba hii kitu watakuwa wanaonekana pengine kila baada ya muda, lakini kitu cha muhimu cha kwanza ni usalama wa wananchi. Kwa hiyo pindi watakapoonekana wanyama wakali, Tafadhalini sana, tutaomba msijitahidi, msiwasumbue na kuwasogelea karibu, kwa sababu wanaweza wakadhuru wananchi, kitu ambacho hatutaki kitokee. Mnazo namba za viongozi. Viongozi wako na namba za viongozi wetu, lakini pia wana namba zetu. Mkiona wanyama wakali, toeni taarifa kwa viongozi na wao watatua. Kwa mfano hii leo tumekamata hawa simba, lakini tukasema wasije wakaleta shida nyingine yoyote. Tukawapeleka sehemu salama kabisa katika kituo cha polisi. Tulipata hapo hifadhi, wakakaa kwa usalama, kwa utulivu mkubwa, na baadaye tukasema asubuhi basi tuje wananchi waweze kuona. Kwa hiyo mimi nitoe wito, kipindi mtakapoona hawa wanyama, tafadhali mfanye mawasiliano ya haraka.
Mazingira haya kama tunavyoona, simba hawa tumechukua siku nyingi sana. Leo yapata ni siku ya 6. Tumechukua siku nyingi sana kuwapata hawa simba. Sio kwamba tulikuwa hatuwaoni au sio kwamba tulikuwa tunawaita hawaji. Walikuwa wanakuja, lakini changamoto ilikuwa ni namna gani ya kuweza kuwakamata kwa sababu ya haya machabongo. Hivi vichaka vya machabongo vimetamalaki sana kwenye mazingira haya. Mimi nitoe tu ushauri. Machabongo haya yanakuwa na changamoto mbili kubwa. Changamoto ya kwanza yanapunguza maeneo ya malisho kwenu. Tunasema tunategemea mifugo kama benki zetu. Sasa hiyo mifugo italisha wapi? Kama tukiendelea kuacha ya machabongo yakaendelea, kesho na kesho kutwa mifugo itakosa malisho. Na kitakachofuatia hapo tutalazimika kupeleka kule kwingine ambako mwisho wa siku tutaanza kukamatana, alafu tupunguze yale mahusiano yetu mazuri tulionayo. Sawa ndugu zangu. Lakini changamoto ya pili, haya machabongo yanatengeneza maficho kwa wanyama. Yaani hapa haya machabongo yanapokuja kwa mnyama anaona ni kama vile amepata hoteli ya nyota 5. Yeye akija kule anakaa anajua kabisa akija kwenye mji fulani akachukua au akatishia kuchukua mfugo, ukimkimbiza si ana sehemu ya kujificha. Au wahifadhi tumekuja kama tulivyokuja kumtafuta yule mnyama, utamtafuta wapi? Kwa hiyo mimi dai yangu kwenu, tuangalie njia nzuri ya kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja. Tunamsaidia mwenyekiti. Mwenyekiti ni mtu mzuri sana, anatoa ushirikiano. Jamani tumpigie makofi, anajitahidi sana. Na vijana wake, tuyaondoe haya machabongo na kuondoa maficho kwa wanyama hawa, ili tuendelee kuishi kwa amani, tufuge kwa amani, uchumi wetu ukue na Tanzania.
Lakini ikibainika kwamba uwepo wa wanyamapori hao inakuwa ni shida, basi Grumeti Fund iko tayari kuungana na wadau wengine ambao ni TAWA, TANAPA na wengine pamoja na serikali kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Ndio jambo ambalo tulikuwa tukilifanya kama alivyozungumza hapa kiongozi, kwa siku 6 zote chakula cha usiku hatupati, tunakuwa mapolini. Lakini na sisi ni furaha yetu kuhakikisha kwamba huyu mnyama simba leo amekamatwa, kwa maana ya kwamba usalama kijijini upo.
Diwani wa kata ya Kiambahi. Kwa kweli simba walikuwa ni tatizo kubwa. Ndani ya mwezi huu kuna matukio zaidi ya 30. Lakini nashukuru binafsi jana nimeshiriki hili zoezi na nimeona jinsi ambavyo watu wa TAWA, Grumeti na TANAPA walivyotupa msaada mkubwa na hatimaye wamefanikisha shughuli hii kukamata dume kubwa sana la simba. Hifadhi ni kwamba waendelee kutoa taarifa pale watakapoona simba wamejitokeza kwenye maeneo haya ili kusudi tuweze kupata msaada serikalini, kwa sababu simba hao walikuwa ni tatizo kubwa sana kwenye kata yangu.